Baada ya kufariki aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Arusha Zelote Steven, leo hii Disemba 4, 2023 unafanyika uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi. Baadhi ya wajumbe mbalimbali wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuomba chama hicho kuwapa ridhaa ya kuongoza kwenye nafasi hiyo ya wenyekiti, ambapo miongoni mwao ni Sabaya ambaye ni baba mzazi wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Hii ni video ambayo inaonyesha Sabaya alivyokuwa akiomba kura mbele ya wajumbe.
Dumu Chama cha Mapinduzi! Asante. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa msimamizi mkuu, samahani, pamoja na wasaidizi wako, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, wapendwa sana, mliofunga safari ndefu na karibu, poleni. Tumeelezwa umuhimu wa mwenyekiti wa mkoa. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru kamati mkoa wa Arusha, kamati ya siasa na halmashauri kuu. Nishukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kurudisha jina langu. Tumeelezwa hapa kwamba, na ndivyo ilivyo, kwamba nafasi ya mwenyekiti wa mkoa ni nyeti, na tunashukuru kwamba tumetupa dakika 5 ili tujieleze. Nataka nieleze kwa nini ninafikiri mimi nina sifa hiyo. La kwanza, nimekuwa kiongozi kuanzia ngazi ya chini kama mwenyekiti wa tawi langu la kijijini, nikiwa serikali nafanya kazi, lakini narudi nyumbani nikachaguliwa kwa mwenyekiti wa tawi na mwenyekiti wa kijiji. Na pale kuna kitu nilichofanya kinaendelea mpaka leo. Viongozi wangu wa Arumeru wanajua kwamba nimefanya nini wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa tawi. Kwa hiyo najua na matatizo ya tawi, ya mabalozi na katibu na wenye viti, najua shida zao, tatizo lao ni nini. Sifa ya pili, kwenye kata nimekuwa diwani kwa miaka 16 kwa kuchaguliwa na wananchi, ingawa niko kazi serikalini kwenye kata yangu ya nyumbani. Na pale nilishirikiana na viongozi wa kata wa chama, katibu, mwenyekiti, kufanya shughuli za chama kwenye kata ile, na mimi kama diwani tulibebana ili shida isiwepo kwenye kata kwa kazi za chama. Kwa hiyo najua mambo ya kata. Tatu, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kwa miaka mingi na mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Arusha wakati tukiwa Manyara na Arusha. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa tangu 77 mpaka 2012 nilipostaafu. Kwa hiyo chama nakijua kuanzia chini mpaka ngazi hiyo mpaka mkoa. Na nikiwa kwenye halmashauri kuu ya mkoa nilitumwa sana na kamati ya siasa kwenda kutatua matatizo mbalimbali. Nimeenda Ngorongoro, Parkipunywa akipambana na Zombe, tukatatua matatizo, akagomesha uchaguzi, nikaenda, nimepelekwa huko tukafanya uchaguzi, kwa wale wa zamani wanajua. Nimeenda Hanang, nimeenda Simanjiro wakati Kone wanapambana na Sendeka, tumetatua. Niliaminika mkoani, kwa hiyo nilikwenda kwa kuaminika kwamba nina uwezo wa kwenda kutatua kwa niaba ya mkoa. Baadaye nimeteuliwa kuwa DC. Nimekuwa mwenyekiti wa council kwa miaka 16. Council yetu ilikuwa ni wilaya mbili sasa, Meru na Arusha. Na wakati huo nimefanya kazi, nikiulizwa nitaeleza, lakini wanaokumbuka sisi ndio waanzilishi wa ujenzi wa sekondari za kata. Nimeanza Akeri, Mukulat, tumeenda King'ori, Leguruki, tumekwenda Makiba, tumeenda Mbuguni, tumeanza Ngwandrua, tumeenda Nduruma, tumeenda Oldonyosambu, tumeenda Mukulat, tumeenda Oljoro, tumeenda Alkidinga, Kimunya. Tulianza sisi, nasimamia mimi. Kwa hiyo nimefanya kazi hizo. Baada ya kuwa DC kwenye wilaya nilizokwenda kama Serengeti, tulikuwa na tatizo la ujambazi. Tulifanya kazi la wizi wa mifugo, tumemaliza nikiwa DC. Lakini tumejenga sekondari 18, kata 18 kwa miezi 6. Baada ya kuhamishwa, siku nahamishwa, nimekaa miaka 8 mkuu wa wilaya Serengeti. Siku nahamishwa, wananchi kwa swala la usalama na kazi tuliofanya wamenipa ng'ombe 50.
Zawadi kwenye kata mbalimbali, maana yake kunipa pongezi kwa kazi hiyo.
Mheshimiwa mjumbe, muda umeisha, omba kura.
Sasa kwa sababu hizo nina uwezo wa kushirikiana na chama na serikali na kutekeleza ilani ya uchaguzi na kuondoa makundi, umoja, kujenga umoja wa mkoa wetu tuweze kwenda mbele. Na waomba mnipe kura, ninamudu, nisaidieni, karibuni, tutafanya kazi kwa pamoja.
Naomba kuomba kura. Maswali? Kuna mkono kule juu.
Uchaguzi wa serikali unaanza mwaka kesho kwenye vitongoji. Nikiwa mwenyekiti wa wilaya, mkinipa heshima hiyo, wa mkoa, sitarudi wilayani, nimeshamaliza. Mwenyekiti wa mkoa, tutakachofanya ni kukaa na viongozi kuanzia chini, tujue kero za wananchi zilizoko sasa, tena mapema. Pale kitongoji hiki kuna shida gani, kijiji hiki kuna shida gani, kata hii ina shida gani, na jimbo hili lina shida gani. Sasa hivi kuna mambo ya mafuriko haya, barabara nyingi zimeharibika, kuna matatizo mengi huko kutokana na mazingira ya ajabu. Tutaandika kila kitongoji, kila kijiji, kila kata, kila jimbo, tujue matatizo yake, tuyachambue, tuyaweke kama kitabu. Tutafute tunavyoweza kutatua hizo kero. Tutaungana na serikali. Tena narudia, tutaungana na serikali. Mkuu wetu wa mkoa wa hapa, samahani sana mdogo wangu, tulimkaribisha kwenye UDC. Mimi nilikukaribisha. Kwa hiyo hatushindwi kama nilivyofanya wakati ule kutekeleza ilani ya chama nikiwa DC. Leo nitashindwaje kukaa kutekeleza ilani ya chama nikiwa na mkuu wa mkoa ambaye ni kada, ni mwanachama, kutatua hayo yote?